Uzinzi rafiki yangu. Kuchafua mwili wako ni kupoteza fursa. Uchumba mwingi sasa hivi watu wanagawa miili yao kama njugu. Uchumba mwingi leo watu wale wanaishi na wanaume au na wanawake kama mme na mke kabla ya. Ndugu yangu, mimi nataka kwenda kununua chakula, umeshanipa chakula. Sasa kama umeshanipa chakula, nitumie hela yangu kwa nini? Na sisi wanaume ukishatupa tendo la ndoa, ndugu yangu, tunashangilia kwa sababu tunapoteza muda na hatutokuoa. Ukinipa tendo hauolewi. Usipotoa tendo ndipo utaolewa kirahisi. Rafiki yangu, utagawa kwa wangapi mpaka leo? Chunguza maisha yako, chunguza mwili wako, chunguza mpaka leo unaenda kama kuzeeka, viungo vimeanza kupoteza thamani, mwili wako umeanza kuchoka, kila kitu hakifai, hakivutii. Maziwa sasa sio saa 6, yameshakuwa saa 9. Hebu angalia hicho kitu. Sura yako imeshaanza kuchoka, mvuto umeanza kupotea. Wewe ngwambie, mwanamke kadri anavyotumika ndivyo anavyochoka. Mwanaume kadri anavyotumia anapata nguvu. Kwa hiyo lazima tukumbuke Mungu anataka nini. Kwa hiyo usije ukakompea mwanamke na mwanaume kwenye tendo. Mwanaume anaweza apate tendo, afanye tendo lakini apate. Lakini wewe mwanamke utafanyiwa tendo lakini utakosa, utazalishwa, mwisho wa mwisho utatelekezwa. Kabla ya kushiriki tendo mwanamke unakuwa na mvuto 100%. Na ule mvuto, ule 100% ukijichanganya kwa kulazimisha, kung'ang'aniza, kulialia, kuwa mbea mbea, kuongea sana, kulazimisha kwamba wakuoe baada ya kutengeneza ubora wako, pia mvuto utashuka. Lakini ukishaona umeshiriki tendo twitwi, jua mvuto umeshuka 70 hadi 50. Ukizaa 10% hadi 0, mvuto unapungua. Ndugu yangu, nimefanya research ya watumia kapo wote waliotembea kabla ndoa, watatu tu ndo walikuja kuolewa. Wengine walichezewa, walibebeshwa mimba, leo wanajuta.